Hayupo nchini, madudu yanaendelea hapa ndani, anarudi badala kiongozi uje na kauli za hekima, kauli ambazo zitaweza kusawazisha mambo. Ndio kwanza unakuja moja kwa moja na kama una kisasi na Simba unakuja kuongea maneno ya ajabu mbele ya viongozi wetu wa Young Africans, unakuja kuongea maneno ya ajabu mbele ya washabiki wa Young Africans, unatukosea heshima. Karia maana yake ameikumbatia bodi ya ligi. Kwa hiyo kama ataendelea kuwakumbatia sio shida, aondoke nao. Hapana, huwezi kujibu kuambia watu wakacheza sinema zetu. Huwezi kuambia wanahabari eti mimi wanahabari hawa siwataki nataka Watanga. Kosa hilo. Juzi wanashindwa kuwatendea haki wanahabari, wanashindwa kuongea nao, kuwapa hata moyo, kuongea nao hata basi waambieni asante kwa kuja, tunawashukuru kwa kuthamini jambo hili. Mmeshindwa mpaka Engineer Hersi Said ndo anaenda kuongea. Mbona ameongea vitu vizuri tu na vimenyooka na wanahabari wameridhika. Maana yake nini? Ni kiongozi mwenye sifa ya kuongoza watu.
Yupo mdau anauliza hizi fujo mnazozifanya kafu wanaona vipi, aishushi picha ya nchi yetu ambayo inatakiwa kuandaa AFCON?
Kwanza niseme moja, hii sio fujo. Hii sio fujo. Kudai haki sio fujo. Sawa, na tunaidai kihaki, ni taratibu na kanuni. Sisi hatujampiga mtu, hatujaja kuleta fujo kwa mtu. Hii sio fujo. Yanga anataka haki, Yanga anataka mabadiliko. Sawa, mabadiliko haya tunayoyadai sasa yatakuwa na faida baadaye. Hata hii ligi kupanda hapo ilipofika ni matunda makubwa yaliyofanywa na Young Africans na uongozi wake. Bila sisi kucheza fainali ya Confederation, nyinyi ligi ingepanda lini? Tuongee, tusio waongo. Karia angejivunia lini? Sawa, bila Yanga kuwekeza na kulipa wachezaji vizuri, kuhakikisha facilities zinakuwa nzuri, wachezaji wakubwa wanakubali kuchezea Young Africans, sisi tungejivunia lini? Wachezaji wetu wangeiga au kujifunza kwa kina Pacome, kina Aziz Ki lini na kutengeneza timu yetu ya taifa bora? Mafanikio ya Karia yanakuja badala ya vilabu kujiwekeza, kujizatiti, kufanya vizuri. Ndio mafanikio yeye anayaona, mafanikio hajaleta yeye. Vilabu vinapambana. Sawa, wawekezaji wetu nchini wanapambana, viongozi wetu mashupavu wanapambana. Ndio maana leo tunaona sifa zinaenda kwa Karia, lakini kiukweli wapo wanaopambana nyuma.
Ukiachana na hayo Baraka, tuzungumze sasa kuhusu mchezo wa leo. Rotation mmeifanya, mmeshinda goli 2.
Yeah.
Ikangalombo Jonathan umemwona anaweza kuifikisha Young Africans katika nchi ya ahadi?
Kwanza kwenye hili nianzie na hapa, niwapongeze sana wanaitwa nani hawa jamaa? Songea. Timu imekuwa na kiwango kizuri, wamecheza vizuri, wameiheshimu Young Africans, wamekuwa na mchezo mzuri sana Songea. Kwa hiyo niwapongeze kwa sababu hawakukimbia, wamekuja kucheza na Giant lakini wamehakikisha wanakuja kutoa kile wanachokiweza. Tuje kwa Ikangalombo. Ikangalombo ni mchezaji ambaye anaonesha ana uhatari mkubwa kuliko Mpanzu mbali sana. Ana mechi chache, sawa, ana magoli mengi. Tunashuhudia Mpanzu mwenye mechi kibao lakini magoli machache.
Wanasema akabiki, Ikangalombo anakabika.
Ikangalombo anakabika na leo kati ya goli. Anakabika na mtu na anafunga. Sio kweli jamani waandishi, hebu tuangalie tuko. Jamani, na nyinyi mnapewa bahasha nini?
Sio sisi, wanasema Mutale wa CRDB Federation Cup ni sawa sawa na Ikangalombo.
Bwana we, ana magoli mangapi Mutale?
Kwenye CRDB ana mawili.
Ana mawili.
Na assist
Ana muda gani hapa nchini?
nusu msimu,
Ikangalombo?
robo msimu,
Jibu unalipata na magoli mangapi?
naye na mawili kwenye
Jibu ushalipata. Leo kacheza namba ngapi unajua Ikangalombo? Leo kacheza striker, force number 9. Sawa? Ni mchezaji ambaye anaweza kukuofa vitu vingi uwanjani. Kwa mimi nasemaje? Huyu ndio kiboko ya Mpanzu. Ikangalombo ndio kiboko ya Mpanzu. Kingine nisije nikasahau, maana nilikuwa nataka nisahau. Ndugu zetu, sisi tukiwa tunaenda kulamba asali Tabora, asali mbichi kidondoka kutoka mtini, wenzetu watakuwa wanafuturiwa Misri.
bwana.
Wanafuturiwa Misri. Simba wanaenda kufuturiwa, na siku wamefika airport tu wakabadilishwa majina wote. Wakaanza kuitwa majina ya futari. Ateba akaitwa Kileja. Sawa, Kibwa akaitwa Chapati. Nasikia kuna mtu kaitwa maharage ya kukata huko.
Vipi unasema wanakwenda kufuturiwa wakati wao kauli mbiu yao tutavuka, na wanaamini wana kikosi bora, mnyama na ungurumo.
Jamani, washasema wanavuka mara ngapi? Huu msimu wa 6 wanasema wanavuka na wanaishia hapo. Kwa hiyo ni kauli yao siku zote, tumeshawazoea. Mwenye kauli ambao anatekeleza kauli zake ni Young Africans. Nikisema naenda naenda. Sio, umeelewa? Ile mechi bila kuicheza mechi yangu hapa mimi safari inge kwa sasa hivi niko robo finali.
Nani alicheza?
Wanajijua. Makolo wamecheza mechi yetu. Tumewafuma kwenye ambulance, wamekaa ndani ya ambulance wameicheza mechi yetu. Na ndio maana tuna hasira nao kweli ya.
Nyie
Wamecheza mechi yetu. Sisi tunawasihi, pambaneni muhakikishe. Pambaneni muhakikishe. Kwenye CRDB mnafanya vizuri, tuje kukutana finali. Nisipo kupiga 10 Nisipowapiga 10 Simba Sports Club kwenye CRDB?
Unampigaje Simba 10 wakati wazee kasema anakufunga 7?
Nani?
Wazee wao wa Simba.
Sasa ananifunga 7 tu, ngoja. Nimecheza naye mechi 11, nimempiga mechi 5, kanifunga moja ka draw 5. Huyu ananiweza? Nimempiga mara 4 mfululizo. Hii ilikuwa naenda kumkanda ya 5 mfululizo. Sasa ananiwezaje? Anatamba vipi?
Wazee waliangalia wakasema anakumudu.
Mbona hajaleta timu uwanjani? Swali dogo, mbona hajaleta timu uwanjani? Kuzuiwa kuingia kufanya mazoezi ndio inakufanya usicheze mechi? Yanga amezuiwa mara ngapi? Timu ya taifa imezuiwa mara ngapi? Argentina amezuiwa mara ngapi kufanya mazoezi mbele ya Brazil? Mechi imepigwa haijapigwa? Tunashuhudia ni sababu tu za kutocheza. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, nyinyi hamwezi kutaka kitu mkasikilizwa, alafu sisi tutake kitu kisisikilizwe. Sisi ni wakubwa kuliko nyinyi wote.
Aprili 2 mnakwenda kucheza na Tabora United. Aliwafunga 3 pale Chamazi.
Yep.
Mnaona mnalipa kisasi ama mnakwenda kugawa utamu kwa walamba asali?
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Tabora alinifunga nikiwa chini ya Gamondi. Gamondi ambaye alikuwa ni mamluki. Timu ile Gamondi alikuwa mamluki dakika za mwisho. Mimi nakwambia shehe za ndani hizo. Ile timu siku ile tulicheza sisi, beki alikuwa nani? Nkane. Beki alikuwa Aucho. Sasa wanaenda kucheza na Yanga iliyokamilika. Namwambiaje Christina yule msemaji wao mwenye kelele kelele, sawa? Nakuja kulamba asali katika mkoa wako nikiwa nimetawala mkoa wako, nakuja kuilamba asali mbichi, na aidha nirudi na wewe Dar es Salaam Christina, sawa? Au nibaki hapo Tabora. Mimi nakwambia Christina, jiandae, narudi na wewe Dar es Salaam, maana nitakufunga na nitakuchukua, nitaondoka na wewe Baraka Yanga.
Unaenda naye wapi?
Nakuja naye da aje kushangaa mataa Dar es Salaam. Anaongea ongea sana kati na timu ya kawaida, nakuja kukupiga 7. Ana timu ya kawaida. Ana timu ya kawaida.
Anasema anafungwa na mabingwa ambao ni Simba. Nyie wengine mtasubiri.
Sasa tarehe 2 atakuja kujibu hilo swali. Maana ni hodari sana kukubali na kuomba msamaha. Sasa tarehe 2 atakuja kutujibu kwa nini ameongea hivyo. Sawa, atakuja kutujibu kwa nini ameleta asali mbaya Dar es Salaam. Sawa, atakuja kujibu kwa sababu gani ametusababisha tuje tuifate asali mbichi kwa hasira kule Tabora na tunakwenda kuilamba asali. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Tabora alinifunga nikiwa chini ya Gamondi. Gamondi ambaye alikuwa ni mamluki. Timu ile Gamondi alikuwa mamluki dakika za mwisho. Mimi nakwambia shehe za ndani hizo. Ile timu siku ile tulicheza sisi, beki alikuwa nani? Nkane. Beki alikuwa Aucho. Sasa wanaenda kucheza na Yanga iliyokamilika. Namwambiaje Christina yule msemaji wao mwenye kelele kelele, sawa? Nakuja kulamba asali katika mkoa wako nikiwa nimetawala mkoa wako, nakuja kuilamba asali mbichi, na aidha nirudi na wewe Dar es Salaam Christina, sawa? Au nibaki hapo Tabora. Mimi nakwambia Christina, jiandae, narudi na wewe Dar es Salaam, maana nitakufunga na nitakuchukua, nitaondoka na wewe Baraka Yanga.
Unaenda naye wapi?
Nakuja naye da aje kushangaa mataa Dar es Salaam.